Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lusaky TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli hii ili uendelee kupata habari nyingi zinazoingia katika chaneli hii. Leo tutaangalia madhara ya kula nyama, lakini kabla ya kuangalia madhara, kuna makundi makuu mawili ya nyama, yaani nyama nyekundu na nyama nyeupe. Nyama nyekundu ni ile ambayo ina rangi nyekundu kabla ya kupikwa. Mfano wa nyama hiyo ni nguruwe, ng'ombe, mbuzi na wanyama wote wanaotembea kwa miguu minne. Nyama nyeupe ni zile ambazo zina rangi nyeupe kabla ya kupikwa, mfano kuku, bata, samaki, mbuni na wanyama wote wanaotembea kwa miguu miwili. Utafiti unaonyesha ulaji wa nyama nyekundu una madhara makubwa kuliko ulaji wa nyama nyeupe. Hata hivyo, watu ambao hawali nyama kabisa wako mbali na hatari hizi. Lakini kwa kuwa nyama pia ina faida katika miili yetu, basi nyama nyeupe ni salama zaidi kuliko nyama nyekundu. Hebu tuangalie madhara ya nyama. Jambo la kwanza, hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Nyama ina kitu kinachoitwa lehemu, kitaalamu ni cholesterol. Hii hukaa kwenye mishipa ya damu ya binadamu na husababisha damu kushindwa kupita. Inasababisha damu kushindwa kupita vizuri. Hii husababisha viungo muhimu vya mwili kama moyo kukosa damu ya kutosha na kuanza kushindwa kufanya kazi. Japokuwa cholesterol ni muhimu kwenye mwili wa binadamu, lakini inayotengenezwa na mwili inatosha. Inayoongezeka kutoka kwenye nyama ni hatari sana. Twende tukaangazie jambo la pili, kansa ya utumbo mkubwa. Nyama nyekundu ikiliwa inakaa masaa 20 kwenye mfumo wa chakula wa binadamu, tofauti na vyakula vingine. Utafiti unaonyesha limbikizo hilo linaambatana sana na hatari ya kupata ugonjwa wa kansa ya tumbo mkubwa. Lakini madhara haya yameonekana kutokuwepo kwa kula nyama nyeupe. Jambo la tatu, ugonjwa wa kisukari. Utafiti mpya umeonyesha kwamba watu wanaokula nyama na wasiokula nyama baada ya kufuatiliwa kwa muda wa miaka 10 mfululizo, watu wanaokula nyama wameonekana kupata ugonjwa wa kisukari sana kuliko wale wasiokula. Jambo la nne, hatari ya kupata ugonjwa wa Alzheimer's disease. Huu ni ugonjwa wa akili ambao huwapata watu wengi uzeeni na dalili yake ikiwa ni kupoteza kumbukumbu kabisa. Wanasayansi wanaamini protini inayopatikana kwenye nyama kwa jina la tau and beta amyloid huharibu mishipa ya fahamu kwenye ubongo na kuchangia ugonjwa huu. Jambo la tano, ugonjwa wa kifafa. Minyoo inayopatikana kwenye nguruwe kitaalamu kama Taenia solium hupanda mpaka kwenye ubongo na kuharibu mishipa ya fahamu ya ubongo, hali ambayo husababisha kifafa kwa watu ambao hawakuzaliwa nacho kabisa. Hali hii inaweza kuzuiwa kwa kupika nyama hiyo kwa muda mrefu sana mpaka iive. Jambo la sita, unene uliopitiliza. Nyama nyekundu ina kiwango kikubwa cha mafuta ambacho watu wengi hula mafuta hayo kama yalivyo. Mfano, kwenye nyama ya nguruwe, unene na kitambi ni hatari sana, kwani husababisha matatizo mengi ya kiafya na kisaikolojia. Vifo vya ghafla vikiwa hatari zaidi kwenye suala la unene. Jambo la saba, nyama tunazokula siku hizi si nyama halisi tena. Ukiangalia nyama ya kuku inayoliwa sana kwenye miji mikubwa na mahoteli makubwa hapa nchini kwa kuku wa kisasa, utaona kuwa kuku hao wanakuzwa kwa kemikali nyingi ambazo ni hatari kwa mwili wa binadamu na hata ladha yake ni tofauti kabisa na kuku wa kienyeji. Lakini kwa sababu wamiliki wa biashara za nyama ni watu wenye fedha nyingi duniani, ukweli huu haufichiki. Jambo la nane, magonjwa ya wanyama husika. Miaka ya sasa dunia imekuwa inakumbwa na magonjwa ambayo mengi ni ya hatari, na kama wewe tayari una tatizo la moyo, presha, kisukari na kansa, huu ni wakati sahihi wa kuacha kula nyama nyekundu kabisa, kwani hizo nyama zitakupeleka kaburini.
Nashukuru kwa wale wote ambao mlikuwa mnaendelea kufuatilia chaneli hii. Nashukuru kwa kuendelea kusubscribe. Endelea kufuatilia chaneli hii mwanzo hadi mwisho bila kukosa chochote kinachoingia katika chaneli hii, maana ni chaneli ambayo inakuletea vitu vilivyo bora. Ndugu.